Kwa sababu yeye mwenyewe amesema mwili wake ni uzima kwetu, na tunapoula tunapata nguvu ambayo inatusaidia katika safari yetu. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, tunakwenda kumla tukiwa tumestahili? Kwa sababu yeye amejiandaa kama chakula kwa ajili yetu, lakini sisi tunaokwenda kula kumla yeye, kuna taratibu tunatakiwa tuzifuate. Kama chakula cha kawaida, lazima unawe mikono, lazima labda usali. Ndio ni utaratibu wa kawaida, na hasa katika chakula cha kimungu Yesu mwenyewe ametuwekea utaratibu kwamba kabla ya kwenda kumla yeye lazima tujiangalie sisi wenyewe, tujitakatifuze kupitia sakramenti ya kitubio. Tusipofanya hivyo, maana yake hatujui tunaenda kumpokea nani, na kwamba tunaenda kupokea kwa ajili ya fashion, lakini sio kusukumwa na imani ya dhati. Chakula tayari, walaji ni sisi, lakini je, tunastahili? Wengi wetu tunakwenda kupokea tukiwa na makando makando. Hatutaki kunawa mikono ili kwenda kula chakula kitakatifu. Tunakwenda tukiwa na mikono michafu.